Na hili si kwa watu eti wapo huko Nyamlolelwa. Yaani hata wewe tu unakuwa na Roho Takatifu, ukianza kuruhusu vitu kidogo kidogo, unatunza, unaweka, unasema kwa kweli hili hata mkisemaje mimi siwezi kusamehe. Mimi si hapana jamani. Unajua mimi ndio niliyetendewa. Wako wengine kama wewe nao walifanyiwa kama hilo na wakavumilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huyu mtu mpaka anafika kuwa kichaa, alipatwa na jambo likaharibu akili yake, likamuondoa kwenye msingi wa ubinadamu wa kawaida, akaamua kwenda kwenye mazingira ambayo sio. Na hizo ziko fakti kadhaa, yako mambo ambayo tunayatazama kwa watu wa namna hiyo. Tunajua mtu akiwa kichaa akawa na tabia hizi, maana yake alikutana na hiki. Hayo sasa si masomo magumu jamani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Yaani si tu vichaa tu wanatokea. Si mnakutanaga na kichaa anapiga tu wanawake, wanaume hamna. Lazima sasa tukija kwenye elimu huku ya viumbe ya watu, manake jambo la kwanza, huyu mtu alikuwa ametengwa na Mungu. Yaani kuna namna shetani anafanya mambo kwenye maisha ya mtu ili apate nafasi ya kukutenga na Mungu. Manake ukianza kuishi makaburini, utapata muda wa kuomba, utapata muda wa kusoma neno, utapata muda wa kwenda kanisani, utapata kwenda hivyo. Sasa mchungaji, sisi hatuishi makaburini. Kuishi makaburini sio mpaka uende ukalale kule makaburini. Kuishi makaburini ni kuishi kwenye maisha ambayo hayana kitu kwenye maisha yako tena, lakini umeyafanya kuwa ajenda. Ni sawa na mtu anaishi makaburini. Kwa namna gani mchungaji? Iko hivi. Unajua kuna mtu anaweza kuongea asubuhi mpaka jioni, lakini anaongea habari za mauti na mambo yaliyotokea huko nyuma na mambo yaliyompata sijui nani yake, ugonjwa gani unaua kwao. Ni sawa tu na kuishi makaburini, kwa sababu miongoni mwa wale waliokuwepo kuwepo tu.
Hivyo vyote
Amen.
Amina.
Wewe tayari una vazi jingine.
Amen.
Lakini shetani ana kazi ya kumtenga mwanadamu na Mungu kimawazo, kimtazamo, kimuonekano. Hata mtu akikwambia jamani, umependeza, unajua Mungu amekuumba vizuri, unamwambia wewe usimtanie. Mungu wajui wazuri. Yaani ulishajikataa mpaka hata kama mtu anataka kukueleza ulivyo mzuri kwa Mungu, hukubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni kuishi makaburini. Sisemi wale wanaokuambia mzuri kwa lengo fulani, nasema namna ambavyo wewe unajitambua. Lakini kuna mtu yani anajilinganisha tu, anaona mimi sio wa viwango hivi, mimi sifikii pale bwana, mimi siwezi kukubalika pale. Hata kama umeenda kwenye interview, hata kama una sifa zote, lakini akipita tu dada fulani hivi au kaka fulani akaenda, hii wametangulia hawa Mungu wangu, mimi na kazi kweli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tayari ndani mwako umeisha kufa, yani unaona kabisa huwezi kufika hapo kwa sababu waliopita hapo sio daraja lako. Hapana. Na nisikia watakatifu.
Amen.
Kuna madaraja sawa ya watu, lakini bado nao hawana kila kitu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu kweli Mungu amewapangilia vizuri. Hiyo msijadili sana. Lakini si kwamba eti kwa sababu hiyo basi na wao wanaweza kuwanyanyapaa, mnasema wengine kwamba sisi ndio bora, sisi ndio tuko kwenye viwango fulani, tuna urefu fulani, tuna muonekano, tuna rangi fulani. Hapana. Kwa miaka fulani huko walikuwa wana kwenye mashindano ya Miss World sio na nini, walikuwa wanachukua watu kutoka Venezuela kwa miaka mingi. Sasa nini maana ya mashindano sasa? Kama mnajua wazuri wanatokea ndio yako. Haleluya. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo Utatakiwa kuviona kwenye jamii ni maendeleo kutoka utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine.
Amen.
Yaani mtu yote akitokea na kipawa kwenye jamii, kiangalie hiki kipawa kimebeba utukufu kwa Mungu au vipi? Kuna watu walipewa uwezo maalum, wanacheza mpira mpaka kila mtu anashangilia, alafu unakuja kwenye jamii yake hamna hata mmoja aliyesogea, pamoja na kwamba waliwahi kuwa na mtu maarufu mwenye uwezo maalum, lakini alifanya nini? Ni shetani amempa hicho kitu, na kwa sababu hiyo hakiwezi kufaidisha jamii. Kwa hiyo usifurahie sana kuona vitu vinatokea, watu wanafanya nini, angalia vinaacha nini. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo pambana na hiyo roho ya upotevu. Hofu, hofu. Hata ukimpa chakula anasali kwa maruweruwe, kila kitu kilicho. Yaani haamini chochote, kila mara kama mganga wa kienyeji. Hapana, hiyo inakutesa sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufike mahali uamini Mungu yupo na atakulinda hata katikati ya bonde la uvuli.
Amen.
Tahadhari ni muhimu, lakini sio kila kitu hofu tu, hofu tu. Ukikaa mahali ukikuta mke wako anasalimiana na mtu, vipi na huyu nani sasa? Toa maelezo yaliyonyooka kuhusu hapa. Wakati mwingine ni hofu tu. Watu walikutana huko chuoni, wamekutana, wamekumbukana. Hii jamani za siku. Naambia ngoja tukirudi nyumbani. Naanza kuimba kile kipambio tu cha nani hapo, twende kwa Yesu. Ukifika nyumbani kabla mlango haujafunga, hebu subiri, niambie yule dada ndo nani? Hofu iliyopitiliza tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima ufike mahali uamini Mungu anakulinda wewe na vinavyokuhusu.
Amen.